Warahmatullahi wabarakatuhu. Mimi naitwa Sheikh Majaliwa Suleiman Kauto. Kama ilivyo kawaida, nilijitambulisha pale awali tulipokuwa Arusha. Naitwa Sheikh Majaliwa Suleiman Kauto, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JEMA wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni katibu wa idara ya usimamizi, uwajibikaji na mahusiano taifa. Leo tupo tena kwenye ofisi hizi za Zamzam Center na kwa bahati nzuri leo tunaye mkurugenzi mwenyewe hasa ambaye ndio msimamizi wa taasisi hii, shekhe wetu Sheikh Abasi Bantulaki. Yeye kwa namna moja ama nyingine ataizungumzia vizuri kwa kina taasisi hii na kazi ambazo inafanya, na walillahi alhamdi, kwa sababu yupo na mimi niliahidi kukuleteni Saadati TV hapa na watazamaji wapate kuangalia na kusikiliza yale ambayo yanafanywa na Zamzam Center. Kwa hivyo nitamkaribisha Sheikh Abbas ambaye yeye pia ndio mkurugenzi mkuu wa taasisi hii. Karibu Sheikh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah alayhi afdal salatu wa taslim wa ba'd. Awala ya yote, kwanza ya yote na kupeni taania munasabati kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nawatakia Waislamu wote ulimwenguni mfungo mwema wa Ramadhani na hasatan Waislamu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu apokee funga zao, apokee ibada zao, apokee visimamo vyao vya usiku, na pia aiendelee kuijalia nchi yetu kudumu katika amani na salama kama ilivyo nchi yetu inavyosifika katika hilo, na pia ampe taufiki mama yetu kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ampe taufiki katika uongozi wake na ampe kila msaada katika kufanikisha azma ya kutuongoza. Baada ya hapo, napenda nijitambulishe rasmi. Mimi naitwa Abbas Bantulaki, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Zamzam. Taasisi ya Zamzam ni taasisi ya kijamii na inajishughulisha na masuala ya kijamii kwa ujumla, lakini hasatan upande ambao umejikita zaidi ni upande wa kuandaa safari za hija na umra kwa Watanzania. Kwa takriban sasa hivi taasisi ina zaidi ya miaka 15 tokea imeanzishwa, lakini huu ni mwendelezo kwamba kabla ya hapo nilikuwa naitumikia taasisi ya Tanzania Muslim Hajj Trust kwa muda wa miaka 21. Kwa hiyo nikaunganisha na Zamzam kwa takriban sasa hivi zaidi ya miaka 40 nipo katika shughuli hizi za kuwahudumia mahujaji na wageni wanaokwenda kutembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa mwaka huu taasisi ya Zamzam imejiandaa kusafirisha mahujaji takriban 150 na maandalizi yanaendelea vizuri na usajili ofisini unaendelea vizuri na bado tunapokea mahujaji, na gharama zetu kwa mwaka huu ni dola 6,500 ambazo hizo zinajumuisha usafiri wa kwenda na kurudi, malazi kule, mambo ya ndani ya kule, ziara za ndani kule, kujua sehemu za kihistoria Maka na Madina, pamoja na chakula kwa muda wa siku zote takriban 21 wanazokaa kule mahujaji. Na tunapokea malipo ya kidogo kidogo kwa ajili ya maandalizi ya hija hiyo, ila sawa ya mwaka huu au mtu kama anataka kuenda hija za mbeleni. Kwa hiyo hiyo ndio kwa kifupi taasisi ya Zamzam inajishughulisha na shughuli hizo. Labda kuna lolote wana Saadati TV, Nataka ufafanuzi katika maelezo hayo.
Na huwa katika mnaofanya kazi za kutoka mahujaji hija, huwa mnapata changamoto gani kwa mahujaji? Kwa sababu kuna wale ambao pia inaonekana wanatoa hela nusu nusu, nafikia mahali wanashindwa kumalizia. Je, hawa wanafanywaje?
Changamoto kusema kweli zipo, na changamoto kubwa. Zingine alhamdulillah tunazikabili kadri zinapokuja, zingine zinakuwa ndani ya uwezo wetu, zingine zinakuwa nje ya uwezo wetu. Kwanza tukisema kwanza kama hizo zinazohusu mahujaji, kweli mtu anaweza akatiania kwamba akaanza.